69 Sports na wakati huu unakuwa nayo Wanaisha Lukali Weki Kisiki na Wachachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yote kimichezo ambao kwa hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi baada ya timu zote mbili kusimamisha kambi zao kutokana na timu yetu ya taifa kuelekea kule katika michezo ya AFCON kule Morocco.
Ni kweli kweli kabisa. Ongeza.
Mbele yangu hapa nipo na mzee wa mashuka, bado sijala.
Umekula? Yani kwa sababu umetaja timu ya taifa, yani kama ujala niambie unakula nini?
Nakula pilau.
Pilau. Imeisha hiyo.
Imeisha. Okay. Ofa hii Sultana imuhusu eh?
Sultani? Sultani haimuhusu.
Hii haimuhusu.
Haimuhusu.
Kashiba kwao.
Yes, yuko nyuma ya kamera.
Wa nyuma ya kamera.
Haimuhusu.
Atabaki nyuma nyuma. Mashuka, tuanze na hili la timu yetu ya taifa. Hamasa imeanza hivi sasa. Hamasa imekuwa ni kubwa kweli kweli kuelekea katika michezo yetu ya AFCON.
Sasa na imani hapo umepiga penyewe. Ningeomba niwe na shuka langu la Taifa Stars ili niweze kuwakilisha vyema kabisa.
Ndio.
Official mume, hebu naomba niletee shuka la Taifa Stars hapo, kwa sababu tukimaliza na Taifa Stars ndio tunaendelea na mengine. Kwa sababu hapa kuanzia, yani kwa siku ya leo Taifa Stars kwanza, mengine baadaye. Chomoa kabisa hapo. Meja.
Meja
Ndo anayenivalisha mimi.
anakuvalisha.
Meja ndo ananivalisha mimi.
Mwana wana kimwali mwali na kimwenu mwenu.
Kwa sababu yani kwanza ngoja, shika kwanza huko. Shika kwanza hivi.
Hilo ni shuka la Taifa Stars.
Shika pembe, shika pembe hii, shika pembe hii. Shika pembe hii kwa sababu ukiangalia achia chini. Chini achia. Tushike hivi.
Kazi iendelee.
Tushike hivi. Kazi iende. Umeona? Sababu
Mama yupo kazini, Tanzania Royal Tour, kazi iendelee, Taifa Stars, BMT. Mashuka, pale juu tunaanza na TFF, shirikisho la soka nchini kwetu Tanzania.
pale juu
Hapa inakuja mama yuko kazini, Tanzania The Royal Tour. Hapa tunakuja kazi iendelee na Taifa Stars pamoja na Baraza la Michezo la Tanzania BMT.
na mnyama mwenye thamani ghali sana Tanzania, kwenye mbuga ya wanyama twiga kakaa katikati hapo.
Twiga. Mashuka, ulifikiria nini kutengeneza shuka la namna hii?
Kwa sababu mimi ni Mtanzania, mimi ni mzalendo, mimi ni mwakilishi, mimi ni mshabiki namba moja wa Tanzania, wa Taifa Stars. Na ndio maana niliamua kufanya kitu kama hiki kwa sababu ya kuiwakilisha Taifa Stars. Kwa sababu ukiangalia Taifa Stars nayo lazima iwe na support yake kubwa. Kwa sababu mimi kama shabiki wa Taifa Stars, mimi naweza nikasema kwamba kwa siku ya leo, kwa kwanza kwa kikosi kilichochaguliwa, mimi nakipigia makofi.
Ndio. Unakipa heko.
Nakipa heko wachezaji wakashindwa wenyewe. Ukiangalia na katika nafasi tulokuwa, yani kundi tulokuwa nalo ni kundi ambalo ni jepesi sana.
Tuanzie hapo hapo katika kundi ni jepesi sana. Tutoke katika timu yetu ya taifa ya Tanzania, turejee sasa katika ushabiki wa Usimba na Uyanga ambao umekuwa ukikuza sana soka letu hapa nchini kwetu Tanzania. Ahmed Ally siku hii ya leo
Usimba na Yanga hii alihusiki lini la Taifa Stars. Hapo sasa nipo Yanga sasa.
kupitia katika ukurasa rasmi wa msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally amesema wanatamani kuwaziba midomo mashabiki wa Young Africans kwa kuandaa tamasha la masumbwi, ama waandae tu tamasha la mpira wawapelekee moto.
Nimetoka kwenye utaifa nimekuja kwenye uyanga.
Simba wanataka kuwapelekea moto, mmezidi kuongea nyinyi.
Kwanza nisikilize. Yaani sisi tutaendelea kuongea mpaka sisi wenyewe ndio tuamue kunyamaza. Mwambie Ahmed Ally, wanayanga wanasema kwamba wataendelea kuongea mpaka watakapo wenyewe waseme kwamba tunanyamaza sisi wenyewe, sio kunyamazishwa na mtu.
Ndio.
Nakwambia, nakupa za ndani au zilizopo wazi. Tarehe 22 kinapigwa.
Tarehe 22
Tarehe 22 kinapigwa
kati ya nani na nani
kati ya mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba. Maifuensa wa Yanga na maifuensa wa Simba. Kinapigwa. Kiingilio chako kuja kuiona hiyo dabi, kiingilio chako kuja kuiona hiyo dabi ni kuchangia tu damu.
Ni kuchangia damu.
Damu.
Unawaonaje watani zako wekundu wa Msimbazi Simba, ambao kwa hivi sasa baadhi ya mashabiki wake hawana furaha kutokana na kile ambacho kinatokea, kupoteza michezo mfululizo?
Ni kwamba ndo utaratibu waliojiwekea, kwa sababu wenyewe ndo utaratibu ambao wamejiwekea, kwa sababu ujue nikwambie, sikiza mwana, Simba wanazunguka mbuyu wakati hawezi kuukumbatia. Yaani unapozunguka mbuyu usitake kuukumbatia. Si umenielewa? Wale wanazunguka mbuyu lakini kiini chake wanakijua. Wewe Simba inafanya vibaya alafu unakuja unamlaumu Mangungu. Unielewe hapo?
Ndio.
Simba wanafanya vibaya alafu wanamlaumu Mangungu. Wakati Mangungu yuko upande wa mashabiki, upande wa udhamini iko kamati nyingine, iko bodi nyingine. Alafu kiangalia jinsi wanavyozunguka, Mo anavyowazunguka, anavyowategea mtego, yani wana Simba inafanya vibaya, wanapigana, wanataka kumtoa Mangungu, alafu Mo kuna mtu amemwandaa wakuja kumpachika huku. Sio, unanielewa?
Ndio.
Mtu wa kwanza kushutumiwa kwenye pale klabu ya Simba ni Mo Dewji. Yaani ndo mtu wa kwanza kushutumiwa kwa sababu yeye ndo ana bodi yake ya usajili. Mangungu hana bodi ya usajili. Mangungu yuko kwenye upande wa wanachama, kwenye bodi ya usajili haruhusiwi hata kutia mguu. Asa wewe una makundi mawili ambao kwamba hili kundi liko kwa wanachama, hili lipo kwenye usajili. Je, watakuja kuelewana?
Kwa shida ya Simba ipo sehemu gani?
Shida ya Simba ipo kwenye upande wa Mo.
Kwenye usajili?
Yaani Mo ndo anawazungusha na wapiganisha vichwa hawa watu. Si unanielewa?
Ndio.
Yaani Mo anawapiganisha vichwa ili wajue kwamba Mangungu hastahili, kwa sababu Mo ana kitu chake anakitaka pale Simba. Kwa nini mpaka leo Mo anaitaka hati? Kuna kitu anakitaka. Yaani ile bilioni hewa aliyoiweka inatakiwa kulipwa. Wana Simba kama wangekuwa na akili, wangedili kwanza na Mo. Watu waliowaweka wa kusajili. Usidili na Mangungu kwanza. Mangungu usidili naye.
Ndio.
Dili kwanza na hii kamati ya usajili. Lakini wewe ndio maana kwamba mimi nishawaambia siku nyingi kwamba timu ikishinda wanamsifia Mo, timu ikifungwa wanamlaumu Mangungu. Sasa unamlaumu Mangungu kwa misingi ipi? Naomba muulize Mo kwamba je, Mangungu nampa hela ya usajili? Mo akisema nampa Mangungu hela ya usajili ndo anaruhusiwa kumwijia juu Mangungu,
Young Africans timu yako kwa hivi sasa inaendelea kufanya vizuri.
na itaendelea kufanya vizuri.
Inaendelea kufanya vizuri licha ya baadhi ya wachambuzi baada ya kuliona lile kundi lenu na kuanza kuchambua kwamba Young Africans wapo katika kundi la kifo, lakini mpaka hivi sasa ndio timu pekee kwa Tanzania ambayo ina alama zake 4. Hii imekaaje kwa upande wako Mashuka?
Ujue hawa wachambuzi ni wa mchongo, wachambuzi wengine ni wa mchongo. Ujue hata kama una maslahi na sehemu nyingine, unajua hii sehemu na maslahi nayo, lakini angalia timu inavyoenda, angalia mwenendo wa timu inavyoenda. Kwa sababu gani? Yaani kuna wachambuzi wako radio fulani, japokuwa tunawajua, mimi nawajua, nawajua wako radio fulani, lakini kwamba hakuna hata siku Yanga ilishinda kule Zanzibar, lakini wanakuambia kwamba kapata bahati. Hivi ushindi wa kipindi hiki wenye makundi yale kweli ni bahati? Ujue sometime wana hata kama kitu ukipendi, hebu jaribu kukipa thamani yake kwanza. Kipe thamani. Hata kama kitu ukipendi, hebu kipe thamani. Kuna wachambuzi wengi walikuwa wanaikataa Yanga, lakini sasa hivi wanakuja kwenye mstari. Yanga inawaumbua. Yaani Yanga ipo kwa ajili ya kumuumbua mtu. Yanga haipo kwa ajili ya yani hii Yanga inaipo kwa ajili ya kumuumbua mtu. Wachambuzi wengi ambao wanaikandamiza Yanga tayari wanaumbuka.
Hawajui sura zao waziweke wapi.
Ukimuuliza Juma Ayo kwamba sura yako naiweka wapi, ajua naiweka wapi.
Alafu sasa matokeo yake mimi nakwambia kitu kimoja. Wote hao wanaoikandia Yanga ambao yani wale ni Yanga damu. Mimi nawajua. Juma hayo aweza katoka leo akasema mimi ni Simba, ni muongo. Wengine wote ambao wanaisua ndio wapo kwenye cabinet ile ya kuisema Yanga, watoke hadharani waseme kwamba mimi ni Simba, afu mimi niongee nao.
Mashuka.
Uzuri mimi nimepata kusafiri na wachambuzi wengi. Nimepata kutembea na wachambuzi kwenye nchi nyingine tofauti na Tanzania. Kwa mimi nawajua fika, nimepanda nao ndege. Mimi nawajua, nimesafiri, nimeenda nao Rwanda. Nimeenda nao Sauzi. Mimi nawajua. Asa Alikiba ameenda Simba kwa ajili ya kupiga hela. Na wewe unamfuata Alikiba, sio kusema kwamba yule ni Simba. Yule yupo kimaslahi.
Ndio.
Na ndio maana ukiangalia nyimbo aloitunga anawacheka. Yaani nyimbo aloitunga Alikiba kuwaimbia Simba anawacheka. Wewe uwezo ukatoka leo ukasema kwamba Simba yenye vikombe vingi wakati haina vikombe vingi.
Hapo hapo.
Hebu ngoja kwanza hebu hapo hapo.
Hapo hapo katika mchezo wa Simba na Mbeya City kule Mbweni aliweza kuonekana beki wao ambaye aliyewahi kuwa beki wao Henock Inonga Baka Varane. Alikipiga kweli kweli, aliutwanga hapa akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivi sasa anahusishwa pengine katika dirisha dogo hili wekundu wa Msimbazi Simba ikiwapendeza, unamwonaje Inonga?
Kwanza naomba unisikilize kwa makini. Wakati Fadlu anaondoka anakuja Pantev, mashabiki wengi waliongea maneno mengi sana ya Shombo na kusema kwamba huyu nani, huyu kocha yuko hivi, yuko hivi, tatu zake ndo mpira wake. Lakini walivyokuja kuondoka wakaanza kusema tena hafai. Wamekuja kucheza mechi na Mbeya City wakasema Matola tumpe timu. Ila msemaji wangu wa klabu aliongea akasema kwamba jasusi wake kamwambia kwa sema katika hizi mechi mbili moja imeuzwa watafungwa. Wamekuja kufungwa na mkataa Matola, wanamkataa Ahmed Ally, wanamtaka na Mangungu. Wanasema Mangungu hatufai, Ahmed Ally hatufai, Matola hatufai. Wakati mechi ya Mbeya City wamemsifia Matola kwa mbona timu inacheza. Tatizo ni moja tu. Wakae chini, watafakari. Inonga umesema anahusishwa na upande wa pili. Warudishe tu matapishi. Kwa sababu ukiangalia kwenye goli 5 alikuwepo. Wafanye usajili kabla hatujakutana nao. Yaani wafanye usajili kabla haijafika tarehe 1 mwezi wa 3. Wataomba mechi kusogezwa mbele tena.
Shukrani sana.
Nami nashukuru.
Asante sana.